Wabunge waridhishwa na mkutano wa 10 wa Bunge ambao umeweza kuchangia miswada muhimu ya sheria. Wamesema wanaamini mapendekezo ya marekebisho ya sheria walioweza kuyafanya yatafanyiwa kazi.
Kwa kweli kikao chetu hichi kilikuwa cha mafanikio makubwa, kwa sababu kwa bunge hili ilikuwa ni bunge la kuwasilisha taarifa za kamati zetu za kisekta na kamati nyingine za kudumu za bunge. Mijadala ilikuwa mizuri, wabunge walipata fursa ya kuishauri vizuri serikali vipi twende na vipi serikali ijipange, hasa kuzingatia kwamba kipindi kijacho ni kipindi cha bunge la bajeti. Kwa hivyo wabunge walipata fursa ya kuishauri vizuri serikali changamoto za wananchi zinazowakabili kwa kupitia kamati zetu. Taarifa zile za kamati yamekuwa ndiyo maazimio ya bunge ambayo sasa serikali inakwenda kuyafanyia kazi.
Bunge hili ambalo tumemaliza sasa limekuwa na joto kidogo. Iko miswada ambayo kimsingi kamati zilishauri na kuielekeza na kuisimamia serikali. Kwa hivyo tunaamini kila ambacho kimesemwa hasa katika matumizi ya serikali, mambo yataenda kama tulivyoshauri.
Wakati ambao bunge lilitumia wajibu wake wa kikatiba kuihoji serikali namna ambavyo imepokea mapato kutoka mwezi Julai hadi sasa na namna ambavyo yametumika. Kwa ujumla, kwa tathmini ya juu ni kwamba tunakiri wote kwamba fedha nyingi zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo.
Hata hivyo, hawakusita kugusia kidogo kuhusu kuahirishwa kwa mswada wa sheria wa bima ya afya kwa wote.
Serikali yetu tukufu imeona kwamba kuna haja ya kuendelea kufanya marekebisho zaidi ili kusudi iweze kupeleka mswada kwa wananchi na kuanza kutumika moja kwa moja, kwa sababu vile ambavyo tungeutunga ingeweza kuchukua muda mrefu kidogo kabla ya kutumika. Lakini sasa itakapokwenda kufanya marekebisho, ina maana kwamba itafanya marekebisho, ukishasainiwa na Mheshimiwa Rais, basi hautachukua muda mrefu kuanza kutumika.
Ukweli kwamba msaada wa bima afya ni kwamba tu umeahirishwa, lakini kwa vyovyote utaletwa, kwa sababu sisi tunafanya jambo la kuwasaidia wananchi wote. Mapungufu yaliyoonekana nafikiri haya yamesababisha labda kurudishwa tena. Kwa hiyo naamini kipindi kijacho yale mapungufu yataweka sawa ili walao yaweze kurudi yakiwa yamekuwa kamili.
Wakati akifanya hitimisho wa mkutano wa 10 wa Bunge, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha nusu mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imeweza kufanikiwa kutekeleza miradi ya maendeleo.
Utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/2023 kwa kipindi cha nusu mwaka umewezesha mafanikio yafuatayo: Moja, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharimia shughuli mbalimbali za serikali. Mbili, ukuaji chanya wa uchumi kwa asilimia 5.2. Tatu, utekelezaji wa miradi ya kielelezo ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi na uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Nne, ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo nishati, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii, bandari na kilimo cha umwagiliaji.
Bunge limeahirisha mkutano wa 10 wa Bunge hadi Aprili mwaka huu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.